Na kamati kuu, wanachama madhubuti wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote, CCM oye! Mheshimiwa mgombea wetu wa kiti cha urais, nimepewa salamu fupi na mimi naomba nizifanye kuwa fupi. Cha kwanza, naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru kamati kuu na chama changu kwa kuniteua na kuwa mgombea wa kuwakilisha Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Nyasa. Lakini kikubwa cha pili, naomba kuwashukuru wagombea wote waliogombea katika nafasi mbalimbali kuanzia udiwani mpaka ubunge kwa kujenga umoja na kuonyesha chama hiki ni kweli ni chama cha Mama Samia Suluhu Hassan. Wote wako hapa na wamechangia kwa hali na mali kuwezesha chama kuendelea kusonga mbele na kuimarika. Na hii ndio tofauti ya vyama vingine vinapomaliza chaguzi za ndani vinameguka na kuvunjika vunjika. Mheshimiwa mgombea urais, hapa tunawashukuru sana wananchi wa jimbo hili. Jimbo hili lina urefu wa takribani kilomita 200. Wapo walioanza safari juzi na wengine jana, mpaka wapo waliokuja kwa miguu ili wafike hapa kwa ajili ya kukuona wewe. Na kila mahali walipokuwa wanasema, walikuwa wasemi wanakuja kuombwa kura, bali walikuwa wanasema wanakuja kukushukuru kwa kazi kubwa uliofanya Tanzania na kukutia moyo na hamasa. Kura ukaombe kule, hapa tayari wameshakupatia. Mheshimiwa mgombea urais, wananchi wa Nyasa wana shukrani nyingi kwako. Nikianza kuzisema hapa nitageuza hii hotuba kuwa ni ya kwako na sio ya kwangu. Wanakushukuru kwa bandari. Bandari imefika 81% sasa na imetumia zaidi ya bilioni 80 ili iweze kufungua fursa za kibiashara na kidiplomasia, kwa sababu ziwa hili la Nyasa linaunganisha nchi takribani 3 hadi 4. Kwa hiyo bandari hii itafungua uchumi wa kidiplomasia kwao, na hii ndio imekuwa sera yako kuifungua Tanzania kimataifa. Mheshimiwa mgombea wa urais, Tanzania mwaka 1920 ilikuwa ni ya 4 kwenye East Africa, kwenye Afrika Mashariki katika msambazo wa umeme. Leo hii Tanzania ni ya pili kwenye kusambaza umeme katika nchi za Afrika Mashariki. Imeruka kutoka ya 4 mpaka ya pili. Hili tunaliona sio hapa tu, ni Tanzania nzima na East Africa na Afrika nzima. Haijapata kutokea. Wapo wasiojifanya kuona, lakini ukweli unajieleza wenyewe. Kwa hapa Nyasa, miaka 6 tu iliyopita, 5 iliyopita, vijiji kama 8 tu ndio vilikuwa vina umeme. Lakini sasa hivi tunaongelea vijiji vyote vina umeme na kasi kubwa ya kusambaza umeme katika vitongoji imeanza. Mpaka sasa vitongoji 127 vimeshafikiwa na umeme, na wiki iliyopita nimepokea gari mpya kutoka TANESCO. Tunawashukuru sana TANESCO, limekuja kwa ajili ya kuongeza kasi ya usambazaji wa umeme kwenye vitongoji. Mheshimiwa Rais, nimesikia watu wakiongea maelezo mengi kutokana na yale mema uliotufanyia kwenye nchi yetu. Lakini kuna eneo moja la msingi sana, mimi ni shuhuda na ningependa niliweke wazi, na lenyewe ni ujenzi na usimamizi wa sera bora za maendeleo. Nakumbuka miaka kama miwili iliyopita ulisema sera za utoaji wa mikopo zisimamiwe na kurekebishwa kwa vikundi, vijana na watu wenye ulemavu. Utaratibu mpya ulianzishwa na nchi nzima ikaanza kuutumia mwaka jana. Na mimi nikiwa mteule wako kama mkurugenzi wa jiji la Mbeya, nikaona ile sera inafaa. Niliwatafuta vijana kadhaa waliokuwa hawana ajira, wamesomea ualimu, wakaungana na wakaanzisha shule ya kisasa yenye madarasa zaidi ya 14. Vijana wale wametembea hapa wakasema tunataka kumuona aliyejenga sera na wewe aliyekutuma kusimamia, na tunakuja kuunga mkono. Wapo hapa wangepunga mkono ili uweze kuwaona. Hawa vijana sasa hivi wanamiliki shule, hawana, sio watu tena wa kipato cha chini, ni matajiri kuliko hata mimi mwenyewe niliyekaa hapa. Hii ni matunda ya sera zako ambayo tuliyasimamia vema.
Na sasa hizo sera zinakuja kusimamiwa Nyasa, na moto huu utakwenda nchi nzima kwa sababu tuna mifano iliyo bora ya sera zako ulizotujengea katika taifa letu. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM, tunakushukuru pia kwa uteuzi wako unaofanya wa wagombea wa watumishi makini na wafanyakazi bora. Nilikuwa katika kampeni zangu nilipita maeneo ya kwetu ambayo ni maeneo ya na tarafa ya Mpepo ambako ni wakulima hodari sana wa kahawa na ni msingi wa uchumi katika wilaya yetu. Wakaniambia wanatamani siku moja wawe na kinu cha kukoboa kahawa. Mimi nikafikiri ni swala la kusubiri kampeni nije niombe, lakini nilipopiga katika Wizara ya Kilimo kwa katibu mkuu pale, akasema mambo ya kampeni yapo na wakulima lazima wasaidiwe, na kupatia namba ya mkurugenzi mkuu wa Benki ya Kilimo ambayo umeipatia fedha nyingi sana kuweza kusaidia wakulima. Mkurugenzi mkuu wa Benki ya Kilimo Frank Nyabudege akaniambia wataalamu wanakuja kusikiza wakulima, wewe endelea kuomba kura, wakulima hawa ni wetu siku zote. Kwa hiyo tunakuja kuwasikiliza na kuona nini tunaweza kufanya kwa ajili yao. Hawa ni watumishi bora ambao ni zao lako wewe uliowateua. Tunakushukuru sana kwa hilo. Alikadhalika tuna changamoto huku kutokuwa na rasilimali nyingi pamoja na kuwa na ziwa na kadhalika, lakini kuna maeneo ya kilimo na kuna maeneo ya madini. Shirika la NDC limetuahidi kama katika wale wafanyakazi wachache na sisi tunapakana nao kule, watatusaidia utakapoanza biashara ya uchimbaji wa chuma. Baadhi ya watumishi wetu waliosoma kwenye VETA uliotuletea hapa watawaajiri kule ili wapate ajira. Tunawashukuru sana pia NDC, lakini hawa ni viongozi wenye maono ambao wanasaidia kukuza ajira. Mheshimiwa, kwa kumalizia, tumeahidiwa kuletewa boti kwa ajili ya wakulima, ya wavuvi kwa ajili ya kusaidia wanapopata matatizo. Wizara imetuahidi na umeahidi kwamba hii itatekelezeka. Tunaisubiri kwa hamu sana kwa sababu tayari wameshaanza mpango. Sasa hivi wavuvi wote hawajaenda ziwani ili waje kukusikiliza wewe, lakini ahadi hii iko ndani ya uwezo wetu. Tumezungumza wenyewe, inawezekana. Hii sio ya kukusumbua wewe. Tunakushukuru kwa yote ulioahidi katika ilani. Barabara umetuahidi, madarasa mapya, na hiki kimekuwa kilio toka uhuru mpaka leo, ila kimejibiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba kwenye ilani hii barabara zilizokuwa zinaombwa kwa miaka mingi sasa imewekwa, na tunaamini Mungu akikujalia afya njema, nguvu na Watanzania wema wakakusanya kodi ya kutosha, itawezesha nchi kusonga mbele kwa kasi kubwa zaidi na kukuwezesha kuweza kutugawia watoto wako na wote kufanikiwa. Mheshimiwa Rais, naomba kumalizia kwa kusema ninaomba sana kwa wananchi hawa, si kwamba tu wametuahidi kupiga kura, bali waje siku ya kupiga kura na waje kwa wingi ili kuonyesha hayo mapenzi yao kwako na mapenzi kwa nchi yao. Watupigie kura sisi wagombea udiwani, ubunge na Mheshimiwa Rais na makamu wa Rais. Tunaomba kura zenu wote na asanteni sana kwa kuja na kutuunga mkono. Asante sana.
Nyasa hoye! Mseto Mganda, karibuni kwa burudani kwa dakika moja. Wakati huo Samia Squad mjiandae kwa dakika moja, karibuni.
Kiongozi wa chama chetu mitano tena.